Ike.
Ikekeke.
Ike.
Ikekeke. Sizonje, kwa nini haupo makini kwa vitu unavyokabidhiwa?
Mkuu, naomba unisamehe sana, imetokea kama bahati mbaya tu. Hivyo hapa nilikuwa namalizia kazi zangu nije huko kwa Kilingeni.
Sizonje, ni lazima utafute iko kibuyu, maana unajua iko kibuyu ndo zamana yetu sisi wachawi.
Sawa mkuu, naomba mnipe muda ili nipeleleze nijue iko kibuyu anacho nani.
Hakikisha unakitafuta kibuyu, maana kibuyu sisi ndo zamana yetu.
Sawa mkuu, hamna shida.
Aha.
Mwanangu za nyumbani.
Ambie shangazi. Salama, shikamoo.
Marahaba, mnaendeleaje huko?
Ah, Mungu mnamshukuru.
Naona hai hai wapi mwanangu?
Ah, shangazi. Mimi nilikuwa natoka huko.
Ndio.
Sijui wewe unaelekea wapi?
Mimi mwanangu naenda shamba. Maana na hizi mvua zilizonyesha nyesha nilipanda miogo yangu kidogo. Sasa nahisi ile mvua ya juzi itakuwa miogo mingine imeondoka. Kwa hiyo naenda kuisimamisha simamisha ili mambo yaende sawa mwanangu.
Sasa shangazi, unasema unaenda shamba, lakini hapo hauna panga wala jembe. Sasa huko shamba unaenda kulimia nini?
Ah, naenda kusimamisha mwanangu chini sikumeloa, anachomeka chomeka tu.
Ah. Basi sawa shangazi, hamna tatizo. Mimi nilikuwa natoka huko kwa rafiki yangu, naelekea zangu nyumbani. Ila baadaye naweza nikaja.
Haya, karibu mwanangu.
Sawa shangazi.
Ndugu yangu, mbona siku hizi umekuwa adimu sana? Shida nini?
Ah, Makasi, ni harakati tu za kimaisha. Unajua muda mwingi sana huwa anashinda hapa nyumbani na sio mtu wa kutoka toka sana. Nadhani mwenyewe unajua.
Lakini Kipalala, wewe sio kawaida yako eh? Mwanzo tulikuwa tunashirikiana kwa kila jambo eh? Tukipata kibarua tunaenda wote eh? Kazi saidi ya fundi wote, lakini sasa hivi wewe umekuwa adimu adimu, yaani wewe nyumbani, wewe na nyumbani.
Ah, Makasi, kama nilivyokuambia, unajua mimi mwenzako sio mtu wa kutoka toka sana, na mara nyingi kama unavyojua mimi huwa nashinda sana hapa nyumbani. Lakini kuhusu masuala ya kuja kule kitaani, mimi nitakuwa nakuja nikuondoe tu hofu.
Ah, nishagundua.
Nini tena?